Ukiwa ni 17.
Kitabu ni cha Mathayo 4 kuanzia mstari wa 17.
Mathayo 4 kuanzia 17.
Tangu wakati huo, Yesu alianza kuhubiri akisema,
Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Yesu alianza kuhubiri akisema, Yesu alianza kuhubiri na kuambia watu watubu, tubuni,
tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu akianza kuhubiri Injili, Yesu alitumia neno toba. Yesu alitumia neno toba. Ni neno ambalo watu wengi hawalipendi, ni neno ambalo halitumiki sana kanisani. Yesu akianza ministry, Yesu akianza huduma, alihubiri neno toba. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Hakuna msherati anaingia paradiso. Hakuna mzinzi anaingia paradiso. Hakuna mtu ambaye analala na mwanamke ambao hajaoana wanaingia paradiso. Yesu alianza kuhubiri toba. Hakuna mchawi anaingia paradiso. Yesu alianza kuhubiri toba. Mama, angalia njia zako. Kijana, angalia njia zako. Una muda mchache hapa, waelekea wapi? Paradiso ama jehanamu? Yesu alitumia neno toba. Waenda kanisani kupewa nini? Waenda kanisani na lengo gani? Ni nini nakupeleka kanisani? Je, unabadilika? Kanisa inakubadilisha? Kwenda kanisani na wrong motive. Unaenda kanisani na maisha yako ya kiroho yako pale pale. Kuna maana haujui maana ya kanisa ni nini. Kanisani ni mahali wagonjwa wanaenda, wa kiroho wanatibiwa. Washerati wanafaa waende kanisani, walevi waende kanisani, lakini wasibaki walevi na washerati. Huo ni unafiki. Maisha gani unaishi? Kuna siku inakuja mwanadamu atasimama, mimi na wewe tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo. Unajiandaa kwa hiyo siku. Wakorintho wa pili 5 mstari wake ni wa 10.
Kitabu ni cha Wakorintho wa pili 5 mstari wake wa 10.
Wakorintho wa pili 5 mstari wake ni wa 10.
Kwa kuwa sisi sote,
Mungu anasema kwa kuwa sisi sote watakatifu na wenye dhambi, mapastors na washirika, wale ambao waendi kanisani na wale ambao wanaenda, Mungu anasema sisi sote Waislamu watasimama pia. Sisi sote,
kwa kuwa sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo,
kwa kuwa sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo,
ili kila mmoja apate kulipwa
ili kila mmoja apate kulipwa
kwa ajili ya yale ambayo ametendwa katika mwili wake,
kwa ajili ya yale ameyatenda kwa mwili wake,
yakiwa mema au mabaya.
yakiwa mema au yakiwa mabaya. Mungu anasema utalipwa. Nitasimama, utasimama na utalipwa. Maisha yako yakoaje? Maisha yako ni maovu. Mungu anakuambia kuna siku inakuja, mkazi wa Kongowea, kuna siku inakuja utasimama, nitasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo. Unajiandaje kwa hiyo siku? Unajiandaje kwa hiyo siku? Jehanamu hakuna. Jehanamu hautaletewa baa. Jehanamu hautaletewa sigara. Jehanamu hautaletewa chupa ya bia. Jehanamu hautaletewa mwanamke. Jehanamu hautaletewa mipira. Jehanamu hautapewa pesa. Jehanamu hautapewa dawa za kutoa mimba. Jehanamu utachomeka. Jehanamu. Huko kuna sauti. Sio sigara. Jehanamu hautaletewa pombe. Jehanamu hakuna African bar. Jehanamu ni kuteketea. Jehanamu ni kuteketea. Utajuta kwa nini kubadilika duniani. Jehanamu hakuna starehe. Jehanamu hakuna mwanamke ama Jehanamu ni kuteketea. Jehanamu utaletewa abiria, jehanamu hakuna biashara, kazi ni hapa. Badilika ukiwa hai. Jehanamu hakuna starehe, hata tone la maji hautapewa. Na umekuwa hapa hapa, uko kwa mtihani hapo, umekuwa kwa mtihani. Maisha yako, maisha yetu yanayoyoma, muda unaisha. Wajipanga vipi? Waandaa vipi maisha ya kesho? Jehanamu hakuna Cristiano, jehanamu hakuna Ronaldo, jehanamu hakuna Messi. Haya yote utayasahau. Kama umepoteza muda wako kwa mambo haya yote, utajutia jehanamu. Mungu anataka toba. Toba ni kutambua dhambi, kutubu ni kutambua dhambi na kuachana nayo. Maisha yako yamekuwa vipi? Wajiandaa vipi? Wajiandaa vipi kuingia paradiso? Kuna maandalizi gani unafanya? Je, unaomba? Je, unaomba? Je, uko na Biblia unasoma? Je, unajua kuna siku mimi na wewe tutaingia katika sanda? Unajua kuna siku utaitwa marehemu? Je, unajua wewe ni marehemu? Mimi ni marehemu mtarajiwa. Unafahamu hilo? Na unaishi vipi? Sehemu ni mbili tu, jehanamu ama paradiso. Jehanamu utaletewa kondom ambayo umekuwa ukizitumia, hautaletewa, hautaletewa. Utachomeka, utachomeka na utajuta kwa nini uliposikia sauti haukubadilisha maisha yako. Jehanamu hakuna hata game zozote zile. Jehanamu hakuna draft, jehanamu hakuna supu, jehanamu hakuna pikipiki, jehanamu hakuna pool, jehanamu hakuna bar. Jehanamu ni kuteketea usiku mchana. Fanya hesabu, fanya hesabu. Jehanamu hakuna kinyozi, jehanamu hakuna viatu, jehanamu hakuna kofia, ni kuteketea. Na hapa ndio unafaa ufanye mabadiliko, hapa ndio unafaa ufanye marekebisho. Marekebisho ni hapa. Kitabu cha